Vipi mjomba mwanangu eh? Akija poa mwanangu wenyewe bwana, hii kazi bwana mwanangu wenyewe asubuhi bwana wangu.
Oa, oa, oa mwanangu, nini mwanangu?
Asa nini leo vipi sasa?
Sasa mrefu nini?
Oh, juu au kama hapo ofisini mwanangu tunaingia na hela hapa au?
Oa, oa. Oa, nitakuzingua mwanangu.
Oh, anataka kuzingua ni wewe, anataka kuzingua na nani?
Kausha basi
Asa nikausha nini mwanangu? Eh?
mwanangu, ndoa.
Oa, oa, oa wewe uchukulie poa mwanangu, oa. Oa.
Oya. Oya nini mwanangu? Sasa mbona kama hivyo?
Mwanangu wenyewe kazi mwanangu.
Oya. Oya,
Sio kama hivyo bwana. Oa yenyewe kazi bwana asubuhi bwana.
oya, tulia basi. Oya, sikiliza. Ngoja basi kausha mwanangu, tulia basi kwanza, tulia basi.
Asa nikausha nini bwana? Nataka nikausha nini sasa mwanangu kichangu?
Vipi kwa tatizo liko wapi?
Eh?
Si wewe unaleta mambo mshamba.
Tatizo liko wapi?
Unataka na nini? Wakati yenyewe kaoa mwanangu oa.
Usimchukulie mnyonge mwanangu. Usimchukulie
Sikiliza basi.
Hapo
mnyonge.
Tulia basi kwanza, nisikilize basi kwanza mwanangu.
eh?
Mbona kama nini?
Wewe tatizo Wewe tatizo ulijui au sheria hapa ulijui mwanangu? Eh?
Tulia sasa mwanangu, kwani tunaeleweka hapa mwanangu tu.
Inaeleweka nini mwanangu?
Ukiwahi bajaji si ndo mtu unaosha wewe.
Wewe uko unaonana nani mwanangu na wewe?
Huyu mgeni nimempakia ndombolo mimi.
Mgeni nini? Si ndugu zetu watakuja wasitulize kama kiivo mwanangu najua.
Oya, tulia basi kwanza. Oya, sikiliza mwanangu.
Sio sikiliza kicha yangu bwana.
Hapa kijiweni mwanangu. Wewe mwenyewe umekuja tumekupokea ulikopo mnyonge hivyo hivyo, tulia.
Uko mimi nimetoa shilingi ngapi mnyonge kwa nani bwana wewe?
Huyu mgeni atatoa hizo hela unazozungumzia za kijiwe ataunga.
Sio kijana sema kwa shaongezeka shakuwa wengi bwana.
Sasa nisikilize basi kwanza mwanangu, basi kwanza na wewe mbona kwa kama anilia na wewe basi maneno mengi unawakawaka kama hivyo vipi kama unakuwa uelewi harakati za hapa?
Ah, sio kiivo bwana wangu na wewe.
Nisikilize mwanangu, kausha mwanangu huyu mwamba ujue mgeni.
Mgeni vipi mwanangu na wewe unazingua bwana?
Tulie mwanangu pale baridi mwanangu.
Da, unazingua bwana, siku nyingine sio kama
Baridi bwana. Nani patie na mimi kwanza. Da. Ana si mchezo. Vipi bwana?
Safi ndugu yangu.
Ah, ndio hivyo mwanangu, tupambane, usichoke wala nini. Yaani unajua mwanzo nilivyokuwa nakuona na rangi yako hiyo, nikajua mwanangu hutoweza, yani nikana kuchukulia kama mpemba mpemba tu ambaye leo legelege mwanangu. Kumbe unaonekana kabisa mgaigai mwanangu. Kama umezaliwa hapa hapa mwanangu da.
Unajua ndugu yangu, mimi nimeishi katika maisha magumu sana. Yaani wanasema kwamba nimekabidhiwa jezi na mchezo bado sijauelewa. Kwa lazima nihangaike ndugu yangu, kwa sababu nina majukumu mengi unaponiona. Na nikuahidi wewe utafurahi kaka. Yaani tutawajibika vya kutosha.
Sawa sawa, ila lakini kwa kushukuriwa ni Mungu. Umeona? Kwa kushukuriwa ni Mungu. Kwa hiyo kuhusu swala hilo mwanangu, wewe usijali. Mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuambia, wewe usiwaze. Nikipata mimi, ukipata wewe, tutaishi mwanangu, kwa sababu mwenyewe nimepitia maisha magumu, unavyoona bado pia napitia maisha magumu. Kwa hiyo ni nini nikubanie wewe afu riziki yenyewe ngumu hizi za kuumizana mwanangu. Umeona? Tutakuwa pamoja wala usijali.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu. Shukrani sana. Yaani sitakuangusha.
Sawa mwanangu, usijali kabisa.
Karibu.
Asante dokta, habari yako?
Nzuri.
Habari za toka jana?
Salama tu za huko tokako.
Huko nashukuru Mungu dokta. Nimempitia mgonjwa wangu hapo, ila nimemwona amelala. Sasa sijui anaendeleaje.
Hali ya mgonjwa sio mbaya sana. Kinachosubiriwa ni idhini yako au yenu ndugu zake ili tuweze kufanya upasuaji, maana ndio tiba pekee.
Sasa dokta, nikuombe kitu.
Naomba unisikilize vizuri sana dokta. Mimi nakuomba dokta, fanya vyovyote unavyojua ili mzee wangu aweze kufanya operation. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Unavyomwona ule mzee pale, mimi ndo mtu pekee ambaye ananitegemea. Nimejaribu kuzunguka kwa ndugu zangu, kila mmoja namuelezea tatizo, lakini kama unavyojua, kila ninayemfuata ananiambia kwamba hana pesa. Sasa nimezunguka, nimeshindwa. Lakini mzee wangu mimi ana asset nyingi sana kule nyumbani. Ana mashamba mengi, ana maeneo yake mengine, kuna watu wa viwanda waliyataka, lakini kipindi hicho alikataa. Ila kutokana na hali mzee aliyokuwa nayo, watu wanasema kwamba kinachomstiri mtu ni cha kwake. Kwa hiyo mimi sina budi, nitafanya mauzo ya kitu kimojawapo ili niweze kumlipia mzee wangu.
Kwani yule ni babako mzazi?
Ndiyo, ni babangu mzazi. Nina kaka yangu mmoja hivi, lakini kiukweli tabia zake anazijua yeye mwenyewe. Nakuomba dokta.
Sawa, nimekuelewa. Ila nipe muda niweze kukaa na uongozi wangu tu discuss jinsi gani ya kukusaidia.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana dokta.
Ah, usijali, usijali.
Kiukweli asante sana.
Usijali. Usijali.
Hivi baada ya hili tatizo kutokea, una mpango gani hadi sasa? Kila kitu tulikuwa tunakifanya kwa jeuri kwa ajili ya kipato ulichokuwa unakipata. Ulipokuwa kwenye kazi, mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Sasa kazi huna, itakuwaje?
Baada ya kukaa na uongozi wa Florence Mission tumepata ufumbuzi. Tena ufumbuzi ambao ni salama na mwepesi. Isipokuwa una gharama kuliko upasuaji.
Ni ufumbuzi gani wa dokta?
Atapewa dawa. Dawa ambayo inaweza kusambaratisha uchafu uliojikusanya na kusafisha uvimbe ule hadi kuisha taratibu.
Na vipi kuhusu gharama?
Kuhusu gharama, inabidi nikusainishe fomu maalum na mgonjwa atapatiwa matibabu yote, halafu baadaye mtakuja kuilipia gharama ya matibabu hayo.
Asante sana dokta. Nashukuru sana.
Usijali, ni jukumu langu kuokoa maisha ya babako.
Asante sana.
Inshallah mke wangu, kwa sasa ni mapema mno mimi kuweza kujibu hilo swali lako, hasa ikizingatia hili tatizo ni leo tu ndo limetokea. Mimi nafikiri ni vyema kwanza tukadumu katika subira wakati tukiendelea kutafakari na kubawabu nini cha kufanya.
Pamoja na hivyo, akili yako inatakiwa ifanye kazi haraka, maana bila ya hivyo akiba uliokuwa nayo ikiisha.
Hilo mimi nalitambua vizuri tu, na huu kimya wangu unaoniona si kwamba labda mimi silifikiria au kuliwazia hili jambo. Ndio maana unaambiwa ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria. Hili jambo mimi linaninyima raha, linaninyima amani, Lakini pia nikisema nianze kupaniki na kukurupuka, ndo nitakuwa nazidi kuharibu. Kitu ambacho mimi ninachokuomba mke wangu, ninachohitaji kutoka kwako ni ushirikiano. Tuendelee kushikamana kama tulivyokuwa pamoja kipindi cha raha, basi hata hii sintofahamu iliyojitokeza tuendelee kuwa pamoja vile vile.
Sawa, lakini humu ndani usilale, wala haina haja ya kuendelea kuwaza. Changamka kutafuta kazi nyingine haraka, tusije tukaumbuka.
Bah, yaani mke wangu kwa kweli hata sijui unatafuta nijibu nini ili uweze kunielewa. Mimi nimeshakusikia na nimekuelewa. Sasa ifikie hatua kidogo uniwekee huruma. Yaani hivyo unavyonipelekesha inakuwa kama vile unanisimanga. Yaani mapema kabisa unaanza kunipa mashaka. Mimi nimekusikia bwana.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana. Asante. Mimi ningeona tu tungekaa hapa kivulini. Huko ndani ni joto sana.
Karibu sana dokta.
Asante sana. Ni pazuri sana huku. Yaani kuna mazingira mazuri sana. Pazuri mno, miti nini. Yaani da.
Huku ni kuzuri. Huu wote unauona ni mji wangu. Mikorosho, kuna minazi, kuna michungwa, kuna miembe, mifenesi. Yote hii ni mali yangu.
Ni pazuri sana. Hata mimi nimepapenda. Kuna vivuli vya kutosha kabisa.
Sana. Hata wewe kama utapenda nije nikukatie japokuwa kipande hivi kidogo, ukalimalima mazao unapata dokta, msing'ang'anie kukaa mjini tu huko.
Asante, nashukuru.
Sasa dokta, naomba unisikilize vizuri sana.
Nakusikiliza.
Huu mimi ni mji wangu, siwezi nikakimbia kuhusiana na lile deni letu. Sawa? Eti nikacha mji wangu kwa sababu ya deni lenu, haiwezekani kabisa. Ila nitakachokuomba mfanye uvumilivu tu wa siku chache hivi, nikae kidogo nikusanye nguvu, alafu tutamaliza kabisa. Nitahakikisha deni lako lote limelipwa dokta.
Kuhusu hilo sina mashaka, isipokuwa tu mimi ninasisitiza juu ya matumizi ya dawa. Ndewa, hakikisha unasimamia baba kutumia dawa vizuri, tena bila kusahau tumia kwa wakati, usisahau hata dakika moja. Fuata maelekezo kama nilivyokuelekeza pale hospitali, usisahau kabisa.
Sawa dokta, usijali, nitafanya kama ulivyonielekeza.
Sawa dokta, tunashukuru sana. Kuingia ndani umekataa. Fanya mpango basi, japo dokta tumtengenezee hata kitonge kidogo apate kula apate kuondoka.
Hapana, inatosha, inatosha. Kwa vile nimeshafika hapa nitakula siku nyingine. Isipokuwa tu Ndewa, usisahau kuniletea taarifa za mgonjwa, maendeleo yake yote huo unaniletea ofisini. Sawa
Sawa, hakuna shida.
sawa. Sasa mimi sitokaa, naona niwaage kwa sababu usafiri kama unavyoona unanisubiri, nawe upate kupumzika.
Haya, msindikize kidogo dokta.
Salama. Za kwako. Bila shaka umekuja kupunguza deni langu.
Hapana dokta, ila nimeona sio vyema nikae bila hata kuja kukujulia hali na kukuletea taarifa za mgonjwa wetu, na ndio maana nimekuja dokta.
Ehe, anaendeleaje?
Kiukweli nisiwe muongo, baba anaendelea vizuri sana. Yaani zile dawa zile zimemsaidia mno. Yaani ukimuona sasa hivi sio yule mzee ambaye nilikuja naye hapa. Mzee sasa hivi yani mpaka shughuli ndogo ndogo pale nyumbani anafanya.
Zile dawa ni mzuri sana. Tena zitamsaidia sana na sana.
Nashukuru sana dokta.
Ila hivi unajishughulisha na nini hapa mjini?
Mimi dokta bwana, kiukweli sina shughuli maalum. Mara nyingi huwa naosha osha tu magari, muda mwingine nafyatua matofali. Yaani ni shughuli ndogo ndogo tu, lakini sina shughuli maalum sana nayoifanya, sina kwa kweli.
Sasa mimi nina wazo kuhusu deni langu.
Aha.
Nataka tulizungumze.
Sawa dokta, tunaweza tukaongea.
Mimi nina duka langu la madawa. Nataka wewe ufanye kazi pale.
Dokta, mimi?
Ni wewe. Nitakulipa. Wakati huo ninakata deni langu kidogo kidogo mpaka linaisha. Sijui unaonaje wazo hilo? Maana itakuwa ndo ajira yako ya kudumu.
Lakini dokta, mimi sijasoma. Nimeishia darasa la pili tu. Sasa na hata mambo ya madawa madawa mimi sina uzoefu nayo kiukweli. Sijui itakuwaje kuhusu hilo.
Kuhusu hilo kuna mtu pale. Usijali.
Basi sawa dokta. Mimi niseme nipo tayari kuhusu hilo.
Tunaweza kwenda.
Sasa hivi?
Ndio.
Twende.
Dada. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Shikamoo dada.
Marahaba tu Jasmine. Habari za hapa?
Za hapa salama dadangu, sijui za nyumbani.
Huko kwema kabisa Jasmine.
Kaka, sasa Poa, karibu.
Safi, mambo? Asante.
Jasmine, mzigo hujaletwa bado?
Mzigo nimeshaletewa dada. Bado upo store, sijaupanga, nilikuwa nakusubiria.
Ungepanga tu mama, ile ni biashara, sio lazima mimi niwepo.
Oh, basi haina shida dadangu. Jioni nitajitahidi nitapanga kote.
Vizuri. Huyu anaitwa Ndewa. Ndewa. Huyu anaitwa Jasmine, ndo mwenyeji wetu.
Asante.
Oh, Ndewa. Karibu sana.
Asante sana.
Ndewa. Kazini kwako hapa sasa.
Dokta, kiukweli mimi nakushukuru sana kwa hayo unanitendea. Kiukweli sina cha kukulipa, ila naamini Mwenyezi Mungu atakulipa. Na nakuombea dokta, uendelee kuwa na moyo huo huo.
Jasmine, Ndewa atakuja kuanza Jumatatu. Sasa hivi aende akajiandae tu kwa ajili ya hiyo Jumatatu.
Hilo hamna shida. Ndewa, karibu tena na tena tena.
Asante Jasmine.
Karibu. Kweli dada.
Kweli. Baba, leo nimeamini kweli Mungu amtupe mja wake.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Hauwezi amini baba. Leo nimepata ajira ya kudumu. Yule dokta wako aliyekutibu yule ameniajiri katika duka lake la madawa. Kwa hiyo nitakuwa mimi nauza duka la dawa.
Sasa Ndewa, wewe una uzoefu gani na mambo ya madawa?
Baba, hilo lisikupe shaka. Mimi mwenyewe nimemwambia kwamba mimi sina uzoefu na hayo mambo, lakini akaniambia nisijali kwa sababu pale dukani kuna mdada ambaye ni famasia. Kwa hiyo atakuwa ananifundisha taratibu mpaka na mimi nitakapojua. Na Isitoshe hata lile deni letu analotudai ameniambia nisijali, atakuwa ananikata kwenye mshahara kidogo kidogo mpaka lote linaisha. Kwa hiyo tusihangaike tena sijui kutafuta huko kutafuta huko kwenda kulipa.
Ama kweli Mungu ni mkubwa na Mungu amtupe mja wake. Nimefurahi sana baba yako kusikia habari kama hiyo. Ila nachokushauri mwanangu, ufanye kazi kwa bidii na kwa uaminifu mkubwa, na uachane na habari za kaka yako Mshindo pamoja na mke wake. Sawa?
Sawa baba.
Mimi unavyoniona hapa nilipo, sitainua mguu wangu hata siku moja kwenda kwa kaka yako Mshindo kutokana na tabia zao wanazoishi nazo. Kwa hiyo mwanangu, nimefurahi sana kwa kazi uliokuwa umeipata, na ushauri wangu ni huo mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri dada. Tena nashukuru Mungu, Ndewa ni mwepesi wa kuelewa, pia anisumbui kabisa.
Kama ndo hivyo, tutakuwa tumepata mtu sahihi kabisa wa kutufaa.
Kweli kabisa dada. Alafu toka amefika humu ndani Ndewa, yani kuna furaha huwezi amini.
Hata mimi ninaona. Ndewa, umekuwa bize sana.
Na
Kimya kabisa, hata kunicheki.
unajua dokta, kutokana na kazi yako naogopa kukupigia simu mara kwa mara, kwa sababu muda mwingine naweza nikawa nakupigia simu kumbe umekuwa umemchoma mtu sindano pale, sasa ukaacha kuendelea ukawa umepokea simu.
Sawa, lakini hata mara moja moja bana.
Sawa dokta. Ila nashukuru sasa hivi dawa nishaanza kuzijua. Ile mara ya kwanza ile alikuja mteja hapa kanataka dawa gani hapo anataka?
Diclofenac.
Diclofenac. Alinipa wakati mgumu sana. Lakini sasa hivi tayari mbona anajua.
Ni vizuri lakini.
Tamu hiyo.
Asante.
Tamu sana.
Asante sana.
Hivi umechanganya nini na nini?
Humu nimechanganya tu matunda. Embe kidogo, passion na parachichi kidogo.
Hongera, yani ni tamu mno.
Asante. Ndewa. Jisikie huru kabisa.
Usijali dokta. Mimi nipo huru kabisa.
Tena ondoa shaka. Hapa mimi naishi peke yangu.
Unaishi peke yako?
Eh.
Nyumba yote hii dokta? Sasa kwa nini umeamua kuishi mwenyewe nyumba yote hii?
Muda mwafaka ulikuwa bado hujafika wa mimi kuishi na mtu humu ndani. Ila kwa sasa muda tayari umeshafika, kwa sababu mtu wa kuishi naye humu ndani tayari ameshapatikana.
Oh. Ni nani huyo na kwa sasa yupo wapi?
Huyo mtu ni Ndewa ambaye ninayezungumza naye hapa.
Ndewa?
Ndiyo.
Unamaanisha ni mimi?
Yeah. Ndewa, ninakupenda sana. Natamani Unioe hata leo. Yaani kuanzia sasa natamani tuishi wote humo ndani. Ndewa, nakupenda sana.
Mwanangu, mbona leo umechelewa kurudi nyumbani? Maana umenipa wasiwasi sana. Ulikuwa wapi?
Baba, kwanza nisamehe sana kwa kukupa hofu, lakini kiukweli mimi nilikuwa sehemu salama sana, tena mno mno mno.
Vizuri sana. Sehemu salama ni wapi huko?
Baba, huwezi kuamini, leo yule dokta wako yule amenipeleka nyumbani kwake. Kiukweli ana nyumba mzuri sana. Baba, watu wanaishi, lakini kikubwa kabisa ameniambia kwamba ananipenda sana na anataka tuishi wote nyumbani kwake.
Kweli?
Eh, baba.
Wanawake hawa wana mambo yao kusema kweli. Kwa hiyo amekwambia kwamba anakupenda na mwende mkaishi wote, si ndio?
Ndio baba.
Wewe unalionaje swala hilo?
Kiukweli baba, hata mimi nampenda sana. Lakini swala la kuishi kwake nasubiri wewe ndio uniruhusu.
Mwanangu, mimi siwezi kukuruhusu uende ukaishi kwa mwanamke hata siku moja.
Kwa nini baba?
Sawa. Unajua kwa mtoto wa kiume kwenda kuishi nyumbani kwa mwanamke katika mji wake, kikwetu sisi ni matusi na ni aibu kubwa.
Naam baby.
Unajisikia amani sasa. Unajua upweke umeisha. Yaani zamani kulikuwa kimya kabisa, nikiingia ni mwenyewe mwenyewe.
Kuanzia sasa hivi hautakuwa mpweke tena kwa sababu mimi nipo. Yeah.
Nashukuru. Maana nimshukuru babangu. Sivyo angekuzuia angekuwaje? Ila hukupata shida kwenye kumshawishi tukija kuishi wote hapa.
Kiukweli ilikuwa ni ngumu kidogo. Lakini unajua kutokana na wema ambao umetutendea mimi na baba yangu ndio imepelekea amekubali kuja hapa. Ndio maana watu wanasema kwamba wema hauozi, mpenzi wangu.
Ni kweli.
Ila kwa mahaba na upendo ambao umenionyesha ndio mimi kumenifanya nimekuja hapa.
Haki ya Mungu, najikuta kama nimezaliwa upya.
Kweli mke wangu.
Sana tu.
Ba. Ila nikombe kitu baby. Unajua mimi kuna vitu vile huwa sivipendi katika maisha yangu. Kwanza huwa sipendi dharau. Huwa inaniuma sana mtu akinionyesha dharau. Na sipendi masimango. Sasa sio kwa sababu nimekuja tena kuishi hapa ukaanza kuninyanyasa. Naomba nitunze heshima yangu kuhusu hilo tafadhali. Nakuomba sana. Usije ukanisimanga mke wangu.
My dear. Yaani linaanzaje kwa mfano?
Nyumba, unajua nyumba kipato huwa kinaleta majivuno mke wangu. Yeah.
Siko hivyo kabisa, nitakuthamini kama mume wangu. Nitakujali. Nitakupenda zaidi.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Eh. Mimi naita.
Sitaki usumbufu. Umenielewa? Mtu mwingine
Baby, kwani nani mpaka unamjibu hivyo?
mjinga mjinga mmoja hivi alijiengesha kwangu na pesa zake za mkopo, nami nikazikeka, akanifungulia kile kiduka cha madawa anachouza.
Anapiga tena. Unakata baby. Sasa mimi naomba nikuulize swali. Kwa hivyo unavyomfanyia hivi, kwa mfano sasa siku mnakutana pa mbele za watu, wewe atakudhalilisha?
Baby. Anazalilisha, ananijua. Namjua. Sijawahi kumpenda hata siku hii. Ye mwenyewe tu alilewa na penzi langu, akanipa pesa, tuliandikishana wapi? Tena asisubutu, nitamfezehesha. Tunajuana. Ananijua. Tuliandikishana. Ho, sikumuomba. Ye mwenyewe tu. Mimi sijawahi kumpenda tajiri hata siku moja. Vihela vyake vilimsumbua. Sasa mimi shida yangu ni mimi napenda maskini bwana ambaye hana pesa. Najua tunaanza wote kama wewe hivi.
Kwa hiyo baby, kwa mfano sasa siku na mimi nimepata pesa utaniacha?
Naanza.
Eh.
Hivyo ninavyokupenda. Ah, we.
Napenda pia mpenzi wangu.
Kwa sasa haina haja ya kulaumiana kwa makosa yaliyokwisha kutokea. Cha msingi tu tutumie akili na mbinu nyingi kuhakikisha tunapata hela, tunalipa deni ili nyumba yetu isiuzwe.
Ishal, mke wangu, umejitahidi kuzungumza maneno mazuri tu, maneno yenye kutosha kutoa faraja na matumaini, lakini twende mbele na kurudi nyuma. Ni lazima tukubali kwamba tulimkosea sana Mwenyezi Mungu. Unajua, katika dunia wazazi ni kama Mungu wa pili hapa. Kwa hiyo kwa dharau, kashfa, kiburi, ngebe tulichomuonyesha mzee Uwesu, mimi naamini haya yote yanayotukuta ndiyo adhabu yenyewe, kwa sababu kila mtu atavuna alichokipanda. Usitarajie kwamba utapanda bangi uje uvune mchele. Sasa anyway, pamoja na yote ulioelekeza, lakini nafikiri hizo ni mbinu mbadala. Mbinu ya kwanza na sahihi ni sisi kutubu kwa Mungu wetu. Baada ya kutubu kwa Mungu, basi tujipange, twende kwa mzee tukamwombe msamaha.
Hata mimi nilishaliona hilo, ndio maana nimeanza kulifanyia kazi.
Ngoja kwanza baby.
Wewe unatafuta nini?
Nikipata ninachokitafuta nitakuonesha.
Aha.
Hiki ndo ambacho nakitafuta.
Hii ndo nakunyima raha. Tena nimejisahau tu kufuta. Ilitakiwa isiwemo kabisa humu.
Ni nani?
Huyu si yule mshamba wa mapenzi niliofyeka pesa zake nikafungua lile duka.
Unakuja tu bila taarifa yote bwana. Bwana, hayo mambo yenu ya Kiswahili, mambo yenu watu msosoma, mnakwenda tukivururu. Mjini hatuishi hivyo. Watu wanakwenda kwa budget na vitu vinakwenda kwa appointment. Wewe unakurupuka tu kama umebaniwa na haja unakimbilia chooni vipi bwana? Alafu angalia jinsi ulivyovaa Ndewa. Hivi huoni hata aibu? Angalia shati paka limechora ramani, si chumvi hiyo. Unashindwa kufua hata nguo yako. Tangu jana umekuja nyumba yote inanuka. Ndio unanuka. Sijui uogi. Mtoto mdogo lakini umezeeka. Unashindwa kununua kiwembe hata shilingi 100 ukanyoa madevu haya.
Vipi? Unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Ila sijapenda kuiona hii picha.
Nimeshafuta. Maana sipendi nikuuzi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Odi. Odi baba.
Nani? Wewe nani? Ulikuwa unasemaje? Umepotea njia? Sina kuuliza.
Hapana baba. Sijakosea njia.
Sasa kumbe
nakuja hapa hapa kwako. Shikamoo baba.
Sitaki shikamoo yako. Ongea shida yako kisha uondoke. Hapana.
Tunaomba utusamee baba. Nyumbani kuna matatizo makubwa.
Kwa hiyo hayo matatizo yenu huko ndio mmeniletea mimi hapa? Kama nani? Mimi kama nani? Hadi niwe nasikiza matatizo yenu.
Tusamee baba. Tushajua makosa yetu baba, tunaomba utusamee.
Sawa baba. Nimekusikia. Nimekusikia sana. Ila nataka kujua tu jambo moja kuhusiana na ugonjwa wangu unaonisumbua. Pesa za matibabu utanipatia ama inakuwaje kwa ajili ya kwenda kutibiwa?
Hivi unajua wewe mzee ni msanii sana wewe. Yaani baba msanii kweli wewe. Kwa hiyo hapo unajifanya unaumwa, unajifanya yani ili kupoteza tu ushahidi, si ndio? Sasa kama wewe msanii na mimi naenda kisanii na wewe hivyo hivyo. Mimi pesa ya kukutibia niliweka nia kabisa nikulipie. Lakini pesa ndo hizo mlizoiba. Kama mmeweza kuiba hela za chakula, mmeshindwa kuiba na hela za matibabu.
Nimeiba pesa mimi baba yako?
Yani naomba msikilizeni. Alafu msinifanye mimi sina akili. Mmenikera sana ujue. Hivi mnafahamu kwamba mke wangu ameshinda na njaa leo kwa sababu ya udokozi wenu?
Mama, mimi sina yule mwizi yule ambaye Niliiba pesa za chakula mpaka mkaa na njaa siku hiyo. Si ndio mimi ndio mwizi? Sasa kitu gani leo kilichokufanya utoke huko kwenu uje hapa nyumbani kwangu kuja kwenu mimi msamaha? Kwa lipi sasa? Kwa taarifa yako, hebu inuka toka. Toka mshenzi mkubwa wewe. Nuksi kabisa wewe. Hapa kwangu sitaki kuwaona hapa. Muondoke hapa. Usije tena hapa. Nyumba yule kama kituo cha polisi vile hapa. Kwenda hapa. Ala. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Shenzi nyinyi. Mnataka kuniharibia siku tu hapa mimi. Sitaki nuksi katika nyumba yangu mimi hapa. Ala, pumbavu wakubwa nyinyi.